Wafugaji wakae katika vikundi, wafugaji wakae katika ushirika, ili kwamba katika ushirika huu waweze kuzipokea teknolojia kwa pamoja, lakini waweze kupata pembejeo kwa urahisi. Na hapa tumejionea vizuri sana kwamba wafugaji katika maeneo yale ya Hai wako katika ushirika ambao umewawezesha wao kuwa na mashine zao za kutengeneza vyakula. Na katika mashine zao za kutengeneza vyakula tunaona kwamba wako wafugaji ambao wanaweza kuzalisha malisho, lakini wako wafugaji ambao hawana nafasi au hawana uwezo wa kuzalisha, wao wana uwezo wa kununua. Na pale tumeona kwamba teknolojia ile ni kwamba mazao mbalimbali yanatumika kutengeneza vyakula katika uwiano ambao kitaalamu tayari umekwisha kuainishwa. Tumeona kwamba kile chakula kinachotengenezwa cha ziada kimewezesha wafugaji kufurahia kwamba kumekuwa na ongezeko la maziwa kwa 20%. Sasa hilo ni hatua nzuri kubwa, lakini wanapokuwa na maziwa mengi, vipato vya kaya vinaongezeka, lakini viwanda vyetu vya kusindika wanakuwa na fursa ya kupata maziwa mengi zaidi viwandani. Na hapa tunaona kwamba ziko sehemu mbalimbali au vituo vya kukusanyia maziwa ambavyo hivyo vinasaidia kwamba viwanda vyetu vinapita katika hivyo vituo kukusanya maziwa. Sasa hayo kwa pamoja sisi kama wizara tunaona ni hatua, na tunaendelea kuhamasisha wafugaji wengine waweze kuitikia hilo, waweze kutekeleza hilo, kwamba wale wenye maeneo watumie malisho, aina ya malisho bora kustawisha, lakini wale ambao hawana maeneo waone fursa zilizopo katika kuuza na kununua haya malisho yaliyoboreshwa.
Kweli mimi ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa, lakini nilijua vitu vingine vingi ambavyo nimeendelea kujifunza kuhusu usindikaji wa maziwa. Leo hapa nipo na wenzangu najifunza namna ya kutunza malisho kwa ajili ya wanyama wangu. Lakini pia nashukuru sana kwa serikali kwa jinsi ilivyotuhamasisha kwamba sisi kweli kabisa tulime kama kilimo biashara, tuingie kwenye mnyororo wa thamani. Binafsi nawahamasisha Watanzania wenzangu na vijana wenzangu ambao kwa kweli wanajua kwamba hii ni fursa, kwa hiyo tuchangamkie hii fursa tuweze kufanya kwa pamoja, tukiendelea kuisukuma nchi yetu mbele.
Nimeona kumbe ufugaji ni fursa ambayo inaweza kututoa mahali tulipo tukaenda mahali pengine. Lakini napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambao wapo bega kwa bega pamoja nasi kutusaidia pamoja na wataalamu wetu kwenye halmashauri zetu pamoja na kwenye vijiji vyetu. Kwa kuwa wamefanya njia, wanatutangulia mbele kutuongoza vizuri, na ndio maana tumefika hapa tulipo. Tunaona ufugaji huu ni tija, unaweza kututoa mahali na kutupeleka mahali na maisha yetu yakawa bora zaidi. Rai yangu kwa serikali, naomba waendelee kutusaidia na watafiti mbalimbali waendelee kuja na kutufanyia vitu vizuri ambavyo vipo vinakuja. Tunawaalika wanawake na vijana, shughuli hii inaweza kutusaidia kujikimu kimaisha na tukawa na maisha mazuri pia.